Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza msingi wa tatu wa mwili wa Yesu Kristo, kanisa. Kanisa lina miundo 1 mpaka 7. Hivyo ni vyema ukawa pamoja nami kila wakati na ikiwezekana, ili usipitwe na hii miundo, ni bora ukasubscribe, ukagonga na alama ya kengele ili upate kuelewa. Kumbuka nyakati tulizonazo ni nyakati za kumtafuta Mungu kwa juhudi ili apate kutubadilisha nafsi na roho zetu ili tufanane naye. Maana watu mpaka sasa hivi wanahudhuria sana makanisani, wanahudhuria sana kila sehemu za ibada, lakini bado wanachoyo, bado wana wivu, bado wanauana, bado wanavunja ndoa na bado walizipeleka madhabahuni kwa mchungaji, kwa mapadri. Lakini ni kwa sababu gani? Sababu kubwa ni kwa sababu bado hatujaifikia kweli ambayo Yesu Kristo anatamani tuwe. Na ndiyo maana hata sasa wengine wanaomba kiama kitokee leo, lakini bado Mungu akichungulia duniani anaona watu wote bado ni waovu, hawajaifikia kweli. Hivyo basi ni vyema kutega sikio lako na ukanifuatilia na wengine wote ambao wameitwa katika nyakati tulizo nazo ili kuhubiri Injili ya Yesu. Msingi wa tatu wa mwili wa Yesu Kristo, kanisa. Kwenye kanisa kuna aina 7 tu za makanisa duniani. Ufunuo 1 mstari wa 20 naeleza wazi sana. Inasema, siri ya zile nyota 7 ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara 7 vya dhahabu. Zile nyota 7 ni malaika wa yale makanisa 7 na vile vinara 7 ni makanisa 7. Umeona, huyo Roho Mtakatifu wakati ananena na Yohana alimfunulia siri ya mambo makubwa sana katika kitabu cha Ufunuo. Kumbuka kanisa ni mwili wa Yesu. Rejea Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Umeona, kumbe binadamu hana amri katika mwili wake, amepewa bure huo mwili, hivyo anapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Umeona? Kwa maana hiyo basi, hekalu ni kanisa na kanisa ni hekalu, Na hekalu ni mwili wa mtu, na mtu ni kiungo cha mwili wa Yesu Kristo. Swali: je, Yesu alimaanisha nini aliposema livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku 3? Jibu: Yesu alimaanisha mwili wake ndiyo hekalu la Mungu, yaani la Roho Mtakatifu. Jengo siyo hekalu la Mungu. Roho Mtakatifu anakaa au anataka watu, siyo jengo. Hivyo leo tunavyoazimisha madhabahu zetu, tunasema Mungu yuko hapa kwenye madhabahu, tunamkosea sana Yesu Kristo. Hakumaanisha hivyo, alimaanisha Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa kwenye mwili wa mtu na sio kwenye jengo la sakafu ya simenti. Rejea Yohana 2 mstari wa 19 hadi 22 inasema, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46 na wewe utalisimamisha katika siku 3? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Umeona? Hivyo mwili wa mtu ni hekalu la Mungu na kanisa la Mungu ni kiungo katika mwili wa Kristo. Usikose sehemu zinazofuata zinazohusu miundo katika kanisa na roho saba za Mungu katika makanisa ya Mungu duniani. Ombi: Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wote ulimwenguni tupate kuwa mwili mmoja katika roho moja, katika upendo, kweli na haki. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.